Na nyama ya binti zao, nao watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake wakati wa mazingira na dhiki ambayo adui zao na watu wale watafutao roho zao watawadhikisha. Ndipo hapo utalivunja gudulia lile mbele ya macho ya watu wale waendao pamoja nawe, na kuambia, Bwana wa majeshi asema hivi, hivyo ndivyo nitakavyovunja watu hawa na mji huu, kama mtu avunjavyo chombo cha mfinyanzi kisichoweza kutengenezwa tena na kuwa kizima. Nao watazika watu katika Tofethi, hata hapatabaki mahali pa kuzika. Hivyo ndivyo nitakavyopatenda mahali hapa, asema Bwana. Nao wakaao humo hata kufanya mji huu kuwa kama Tofethi.
Amen. Tuafike pale 11. Bwana Yesu asifiwe. Umeshika vizuri? Umeshika yale maneno vizuri? Huyu ni Yeremia anaambiwa na Mungu. Conversation it is between Jeremiah and God kuhusu maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema hivi, enenda ukaununue gundulia la mfinyanzi, ukachukue pamoja nawe baadhi ya wazee na watu na baadhi ya wazee na wakuhani. Wewe ndio watu wale ambao wako hapa, wewe ndiye kuhani ambaye uko na kuhani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliambiwa usiende peke yako, kwa maana au uko na wao wamefanyiwa mabaya, wamepangiwa mahofu. Bwana Yesu asifiwe. Nyama zao zimepangwa kutafunwa, watoto wao wamepangwa kutafunwa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara zao zimepangiwa mabaya, biashara zimefungwa, huduma zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zimevurugwa. Ndio nikakwambia umefuatwa, wacha kusema hujafuatwa. Kama hujafuatwa na vita, umefuatwa kwa biashara. Kama hujafuatwa kwa biashara, umefuatwa kwa watoto. Karo hakuna. Kama si kwa watoto, umefuatwa pale umeoleka. Bwana Yesu asifiwe. Kama si umefuatwa mji wa Nairobi, wala unaendanga na wao jamaa wamekufuata chini chini, au unafanya kazi na wao wamekufuata chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Yeremia anaambiwa enda uchukue gudulia. Gudulia ni nini? Eh? What is this? Eh? Kama kichupa hiki. Lakini kile kichupa kimetoka kwa ameambiwa aende achukue kwa mfinyanzi. Mfinyanzi ni nani? The potter. Yule ambao uunda utengeneza nyungu. Nyungu haitengenezwi na ile mawe hii unaleta, toa hii hapa, hizi hapa. Shika yako. Sema hii ndio ngudulia niliyo nayo. Sema hii ndio nimechukua.
Hii ndio nimechukua.
Niandamane na kuhani kwa ajili ya wanaonifuata.
Niandamane na kuhani. Kwa ajili wanaonifuata.
Kwa sababu neno linasema nini? Uchukue wazee pamoja na kuhani, utoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayokuambia. Maneno ambayo nimeambiwa hapa ndio nitafanya. Kile nitakwambia ufanye ndicho utafanya. Yule amefuata watoto wangu,
Yule amefuata watoto wangu.
Ndiye huyu.
Ndio huyu.
Yule amefuata ndoa yangu, Sema ndiye huyu.
Yule amefuata ndoa yangu. Ndio huyu.
Sema yule amefuata biashara yangu, sema ndiye huyu.
Yule amefuata Ndio huyu.
Naona anaongeleshwa. Sema nimetoka pale kwa mfinyanzi nikachukua kama vile neno linasema, na nimefuatana na wazee na watu hawa na kuhani hapa kama vile neno linavyoniambia.
Nimetoka pale Nikachukua kama vile neno linasema, na wazee na watu hawa na kuhani kama vile neno linavyoniambia.
Mchana wa leo,
Mchana wa leo,
kama amefuata huduma yako, sema niko na yeye.
kama umefuata huduma yako, Niko na wewe.
Sema kama amenifuata usiku, niko na yeye.
Kama umenifuata usiku, Niko na wewe.
Kama amenifuata mchana, sema niko na yeye.
Kama umenifuata mchana, Niko na wewe.
Aya, sema kama ni wa mji wa Nairobi,
Kama ni wa mji wa Nairobi,
sema kama ni wa taifa la Kenya, sema kama ni wa dunia hii, sema kama ni wa kule nimezaliwa, sema niko na yeye.
kama ni wa taifa la Kenya, kama ni wa dunia hii, kama ni wa kule nimezaliwa, Niko na wewe.
Kwa ibada ya leo, nifanye kama vile mbingu inavyoniambia.
Kwa ibada ya leo, Mbingu inavyoniambia.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Ukisema lisikieni neno la Bwana enyi wafalme wa Yuda. Ni wafalme wengine ni wakubwa, wengine ni watu wakubwa kuliko wewe, wengine ni viongozi, wengine walikutangulia, Wengine hawataki kukuona, wakikuona wanakunja nyuso zao, wanakutema chini tu. Shawahi na mtu anakuona anatema chini tu.
Huyu nimemshika kwa mikono, niko na mamlaka ya kumshika na kuamrisha vile Mungu anasema.
Nimemshika kwa mikono. Sema niko na mamlaka ya kumshika na kuamrisha vile Mungu anasema. Haijalishi ako wapi, hata kama ako baharini, hata kama ako kuanga, hata kama ako nchi kavu, sema nimepewa mamlaka, nimemshika leo, nifanye vile mbingu inasema na maisha yake.
Haijalishi uko wapi, hata kama uko baharini, hata kama uko kwa anga, hata kama uko nchi kavu, nimepewa mamlaka, nimekushika leo, nifanye vile mbingu inasema na maisha yako
Iya. Wamekutesa sana hao. They are as many as possible. Too many than the hairs of your hand. Usitake kuwajua kwa majina leo. Leo umewashika kwa mkono ulio na mamlaka.
kabisa.
Maandiko yanasema Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni nitaleta mabaya juu ya mahali hapa. Sema juu ya mahali pale, hapo ambapo wako.
Juu ya mahali pale
Sema huko waliko.
huko aliko,
Mungu alete mabaya huko. Mungu atembee huko na maovu.
Mungu atembee huko na Mungu, adhabu ya Mungu itembee huko.
Ghadhabu ya Mungu itembee huko. Ambayo mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote atasikia habari yake masikio yake yatawaka. Waanze kuwaka huko, maana wanasikia kile ninanena. Masikio yao ianze kuwaka moto, ini yao ianze kuwaka moto.
Kwa jina la Yesu.
Ndio nikakwambia huwa wanasikia. Masikio yao ianze kuwaka moto, maana ikiwaka moto hawataendelea kusikia kile unapanga na kile unanena na kile mbingu inakuambia ufanye, maana masikio itakuwa on fire. Sema masikio itakuwa on fire,
Masikio itakuwa ni fire.
hawatasikia chochote. Wenuke unite ile mawe ivunjike, maana utakapoachilia hivyo, mali walipo mabaya kule, mali walipo watembelewe kule, mali kule waaibike, mali kule waishe hivyo tu, utakapoiachilia kwa jina la Yesu.
Yes.
Wana bahati, wamefuatilia madhabahu, hawana bahati, wamefuatilia kuhani, hawana bahati.
Hawana bahati, hawana bahati, hawana bahati
Wiki kuna kikaume ngina kwenu mushi, utaigonga ikagonge kule Ukambani na Kisii
kwa jina la Yesu.
na Kisumu na Tanzania kule, asante. Mombasani kule itafika, kule kwa Wakale itafika, Mwea itafika kule Kitololoni hapo kwa hiyo mboma amba maingi wa Kizeli wa Ndaka huko itafika.
Kwale.
Ndio maana wanaitwa matope. Ndaka ni kama nimeshika. Nao wamenelewa, nao wamejengea Baali mahali pake palipo juu ili kuwachoma moto wana wao waliojenga na wakainua madhabahu za kimbari. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, ili ile madhabahu hiyo inakupiga utakapoachilia hii gundulia, ninaomba kwa jina la Yesu, hizo madhabahu zivunjike, hizo maroho za mbali zivunjike, hiyo mipango ivunjike, hiyo uchawi ivunjike, hiyo magonjwa ivunjike, hiyo separation ivunjike, hiyo laana ife in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Sadaka za kuteketezwa Baali. Sikia, yani wamepanga hata uzao wako uteketezwe. Mungu anasema nini? Anasema tendo nisiloliamuru. Mungu hajaamuru hivyo ambao wamepanga. Mungu hajapanga vile. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu, hata moyoni mwangu sijafikiria. Basi angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo katika siku hizo mahali hapa pataitwa hapataitwa tena Tofethi, wala bonde la wana wa Hinomu, bali bonde la machinjo. Hapo walipo sasa, hapo sasa walipo, hapataitwa pazuri, Apataitwa pa amani, apataitwa pa mafanikio pale pao, ambao ni mambari wale walioinua hiyo madhabahu ikupigange usiku, ipigange watoto wako, ipigange afya yako, ipigange huduma yako, mahali pale pataitwa pa machinjio.
Yes. Yes.
Rika. Hata kama ni mtume kama mimi, kama kabisa ndio nasemanga niko serious, maana I don't fight people, maana ile ibada nitafanya hapa si ya kawaida. Hata kama ni kuhani kabisa kabisa, aniinue.